Hayo yamesemwa hii leo na mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdul Majid Nsekela wakati wa hafla ya utiaji saini wa makubaliano hayo uliofanyika katika makao makuu ya kampuni ya nishati ya Puma jijini Dar es Salaam. Majid amesema kuwa wafanyabiashara na waendeshaji wa vituo vya nishati ya Puma watapata mikopo na kuongeza mitaji yao kupitia benki ya CRDB.
Na wengi wamekuwa wakipata changamoto, wana nia nzuri ya kuongeza mzigo, lakini kidogo mtaji hautoshi. Na kuna wengine wamekuwa wakichanganya mtaji wa kuendesha biashara na mtaji wa kununua vitu vya kusafirishia aidha magari au kuongeza kituo kingine. Lakini kwa mahusiano haya mambo yote yatafanyika. Moja, tutaweza kuwezesha kimtaji ili biashara yako na Puma Energy iweze kuwa kubwa. Na jambo hilo litaisaidia Puma Energy vile vile kupata cash flow yake kwa wakati ili aagize mzigo mkubwa. Kwa hiyo kuongeza wigo. Lakini pamoja na mahusiano hayo, kwa wale ambao watakuwa wanafanya kazi na CRDB, watakapotaka kuongeza kituo kingine, watakuja sasa tuwape mikopo ya uwekezaji tofauti na mikopo ya uendeshaji.
Kwa upande wake, Fatuma Abdalla, mkurugenzi wa kampuni ya Puma, amesema makubaliano hayo yatawasaidia wafanyabiashara wanaotumia malighafi na bidhaa za Puma kupata mikopo kupitia benki ya CRDB na kuachana na mikopo ya kausha damu.
Zoezi hili la leo la utiaji saini ya makubaliano na benki ya CRDB ni msaada mkubwa kwa kweli. Ni msaada mkubwa kwa wamiliki ambao walikuwa wanakwama kupata mkopo wa fedha kwa wakati katika kuendesha vituo vyao vya mafuta. Kweli wengi wamekuwa wakistruggle na wengi wamekuwa mpaka wanapitia hizi mnaita nini? Mikopo nini? Kausha damu. Ehe. Aidha kwa njia moja nyingine labda hawakuwa wakiweza kuwafikia financial institutions ama wamekuwa wakiona it's an easier way or convenience way to get money. Na wengi imewaumiza hii mikopo ya kausha damu. Kwa hiyo nashukuru sana CRDB kuwepo hapa na imani na hatuna wasiwasi. Benki ya CRDB tunatambua mchango wenu na uwezo wenu katika sekta ya fedha nchini.
Lisungu David Kambona, Zanzibar Cable Television, Dar es Salaam.